Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaongea na mtu mmoja ambaye ni msaada wa wengine, lakini amekuwa akipigwa vita kazini, akipigwa vita kwenye familia, akipigwa vita ofisini, akipigwa vita na mazingira yanayomzunguka. Mtu huyu ni kama Simon Petro aliyekuwa amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na asipate kitu, lakini akaweka nyavu zake pembeni ili aweze kuondoka eneo alilokuwa anavua samaki, eneo la Genezareti, katika ziwa Genezareti. Wakati anakaribia kukata tamaa kabisa na kuondoka, Biblia inatuambia katika Luka 5 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu akapita. Yesu alipopita pale akaona vyombo viwili vimewekwa pembeni, ambavyo vyombo hivyo ni vya Simon aliyefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na asipate kitu chochote. Akaweka vyombo vyake pembeni, akazira, akakata tamaa, akaona hakuna tumaini. Alipoviweka pale, Biblia inatuambia Yesu akaingia ndani ya chombo, akawafundisha makutano. Alivyomaliza akawaambia, shusha paka kilindini ukapokee muujiza wako. Nami ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kwenda zaidi ya kawaida. Wiki ukaende zaidi ya kawaida, wiki ukavune zaidi ya kawaida. Mungu akupe mlango usio wa kawaida kwako. Haiwezekani uweke digrii yako pembeni, haiwezekani uweke masters yako pembeni, haiwezekani uweke ndoa yako pembeni, haiwezekani uweke kazi yako pembeni. Yesu akiingia kwenye chombo, kuna tumaini jipya, kuna kwenda paka kilindini. Nenda kilindini kwa maombi. Unachokosea wewe uombi, unachokosea unaenda kama wengine, unachokosea unaenda kama wengine, tena umekata tamaa. Nenda zaidi ya kawaida, nenda kwa maombi, jitofautishe kwa maombi, jitofautishe kwa imani, jitofautishe kwa neno la Bwana. Haleluya!